It doesn't matter you're protecting president. Can you throw your mother like that? Nakwambia huyu mwanamke alitupwa vibaya. Haya, mimi siko hapo, ni venye hii kitu bado inaniingia kwa akili. Iko hivi, mkuu wa polisi nchini Kenya, hebu imagine anapatiwa mic azungumuze kwa mikutano ya kisiasa. Hautaamini, sikiza hii video.
Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service, anaitwa Douglas Mageithie IG.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thengiũ mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asante.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Unajua kuanalyze siasa bila fact unaweza kuwa unachapa tu propaganda. Sasa nataka tuangalie project ya Master ambaye ni mentor wa Ndindi Nyoro, zile vitu ambazo ameenda kufungua na zile vitu ambazo Ndindi Nyoro mwenyewe ambaye ni mwanafunzi anafungua. We mwenyewe uniambie ni nani anafaa kuwa mentor na ni nani anafaa kuwa mwanafunzi. Atulie, asomeshwe mambo ya siasa, mambo ya politics ama mambo ya kufanyia Wakenya kazi. Let's go. Bila ku waste time. Haya, unaona Master pale hivi ametoka extra Nairobi, usisahau ametumia chopa, magari zimetoka Nairobi na zimefika mpaka kule, zimetumia mafuta, na unashangaa nini pale wanafanya ni pipe ya sewage ama maji wanajaribu pale kuround. Unaona hii kitu hata ni fresh kabisa, si ati ni kitu ambayo hata ni functional, ni kitu ambayo wamezindua pale pale. Haya, ukidhani ni jokes, eh? Ukiona tu ni jokes. Haya, nataka tuende side number 2. Unaona hapa kuna project fulani ambayo inafanyika. Tuongee ukweli, hii kitu hata kama ni kuundwa, si ni kitu imeundwa within one week. Ya? Hapa hii ni kitu kama sijui ni hall moja inatengenezwa pale, na sasa shida kumalizika, hatujui itamalizika lini next. Haya, sitaki niwe mtu wa kuwekaeka tu picha, nataka tusikie, msikie kule Laikipia wamama walifungishwa mpaka masoko, wakafungishwa soko saa 4, wakaambiwa lazima nyinyi wote muende mkashangilie William Samoei Ruto, kama si hivyo wangepata mashida, na walikuwa wameambiliwa hata pesa ambazo hata leo hii hawajalipwa. Sikiza hii video.
Gũkũ thoko thĩinĩ tũrahingithio mawĩra nĩ borithi na kanjũ, na nĩgetha tũthiĩ tũgachangiriĩre mũtongoria wa bũrũri, na tũrathĩka na tũraumĩra, na twarĩkia kumĩra tũragĩthiĩ tũramweterera mathaa kuma o kĩroko, tondũ tũrahingithirio kĩndũ thaa 3 tũrauma. Mũndũ ũrahingũrĩte mĩrigo yake nĩ ĩrathũkire, mũndũ ũrarĩ na indo ciake arabataire kwendia ndanendia, koguo mũthenya mũgima nĩ tũrahingithirio mawĩra maitũ, na nĩ twandĩkĩtwo marĩtwa, tũkĩrwo mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa tondũ nĩ agũka tuoyo marĩtwa, na nĩgetha ithuothe nĩ agatiga tũgũrĩra mũndũ kamũtu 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 na ithaa rĩ.
Yes, ni huzuni kubwa sana. Nataka kuendelea hapa hivi kutranslate sasa kwa Kiswahili kwa sababu I'm privileged kujua Kikuyu kidogo. So iko hivi, huyu mwanamke analia, anasema ya kwamba walifungishwa masoko zao asubuhi, wakaambiwa lazima watokelezee, walikuwa walipwe na hawakulipwa, na ikafika pahali ambapo walikuwa wameambiliwa mpaka maunga na hakuna unga hata moja. Haya, point ingine anasema hii soko iliundwa kitambo, ni mambo na ukarabati ambayo ilikuwa ifanywe. So walikuwa wameambiwa hapo ndani ya kwamba miezi 2 itamalizika, lakini kwa hivi sasa William Samoei Ruto alitoka hapo nje akasema siku 90. Sasa siku 90 ni miezi ingine 3. Si ati anakuja hata kulaunch ati kitu imeisha, anakuja tu ni ile mfunge soko. Na niliwaambia kuna ile tunaogojea Karatina, kuna ile tunaogojea soko ya Karatina. So William Samoei Ruto amechezea wanawake Na wenye wamepata bahati kukula pesa ni sawa, wamebahatika, lakini kama hao wenye sasa wametokelezea na wanaongea hivi kimasomaso, I'm very sure hao hawatapata kitu chochote, kwa sababu wameshajulikana kwamba wamekasirika na wameshajua jinsi ambavyo William Samoei Ruto anafanya kazi zake. Point number 2, mnaona zile stima ambazo waliweza kufunguliwa kule. Unamuona sasa, huyu ni William Samoei Ruto, ako na suti ingine hapa hivi, ako na wa viongozi wa kule Laikipia, na kuna hii gari ambayo nashinda nikiwaambia make sure mumeenda mmeangalia hii gari hii KAD, na muangalie hao watu wako hapo juu, na muangalie pia hii sasa lori hii imebeba posti hizi nne, alafu muende moja kwa moja kwa video ya mwezi mmoja ambao umeisha, video ambayo ilifanyika kule Western ya Kakamega. The same same lori ikiwa na hizo posti nne ilifanyika kule ati wana launch stima. So hii ni kitu ambayo inawekwa kwa garage, inaongojea campaign next. Hata hizo matrakta unaona kabisa ni kitu mpya kabisa. So hizi ni vitu za kumove. William Samoei Ruto sasa ni kuchezea na chezea watu. So nataka turuke sasa upande wa Ndindi Nyoro tuone zile vitu ambazo ye mwenyewe anafungua kama tu mjumbe wa kawaida, hata si president, si governor, si senator, mjumbe. Sasa hii ndiyo kazi ya mwanafunzi wa William Samoei Ruto ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, ambaye William Samoei Ruto anasema ati yeye ndiye ana mentor. Angalia kule kwake mashule, na si shule moja, mbili, tatu, shule zinanyoroshwa vizuri na huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro. Yaani hata barabara za kuingia kwa hizo shule anaweka mpaka cabrio, ameweka tiles, yani mashule. Na usisahau historia ya chapati wanaleta juzi, ati chapati kila siku. Kwa huku Kiharu wanakulanga chapati every Friday na chakula ni motomoto. Sijui kama by the way mlisikia hata huu mjumbe wa kule Githunguri, ya huyo mama. Huyo mama saa hii pia anapikia watoto chakula moto from Monday to Friday. Lakini sasa William Samoei Ruto ni chapati ambazo I'm very sure leo hii watoto hawakukula chapati Nairobi, kwa sababu mashini iliambiwa Sakaja aende mashini ama ajipange mashini kuje ya kupika chapo. Yaani president mzima anazungumza kuhusu chapati nchini Kenya, naye gavana wa mji mkuu wa Kenya, Nairobi, capital city, instead ya kuzungumza kuhusu highway, underway, subways, kuzungumza kuhusu train za kupitia juu chini, yani mavitu za maana, kutengeneza mashule kama sasa hawa watu jinsi ambavyo wanafanya. Huyu ni mjumbe, hebu imagine. Ya, wao wanazungumzia kuhusu chapati, hebu imagine. Sasa hebu imagine kiongozi kama huyo akifanya kazi nzuri hivyo, alafu president anaenda eneo lake anasema ati huyo ndio yeye ndiye anamfunza kazi, mpaka unashindwa hii dunia iko aje. Na yeye mwenyewe aliweza kuzungumza by the way kwa interview wiki mbili ambazo zimeisha, akasema more than 6 months hapa hajakuwa akizungumza na William Samoei Ruto, kwa hivyo wazungumzangi au watu wa yuko in good terms. So ilikuwa tu ni kupiganisha watu, kugawanyisha hao watu wa Mlima Kenya kwa njia moja wala nyingine. Sa point number 2, hata deputy wake ambaye ni Rigathi Gachagua ako na madharau kubwa sana kwa Ndindi Nyoro, kwa sababu huyo kijana anafanya kazi mpaka ana outsmart, na hiyo ni rule number 1, never outsmart your master. Sikiza hii video.
Mwenye kusukuma hiyo maneno ni kiongozi wa wengi. Rais akishamaliza na maneno yake, mzigo inawekelewa huyo mtu. Wachana hata na chairman ya budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner. Sasa county commissioner ni Kimani Ichung'wah.
Yes, hii video si ya jana, lakini wakaazi wa Murang'a, wakazi wa kule Kiharu wamekasirika sana mjumbe wao kuitwa sub chief, hebu imagine. So nataka usikize hapa hivi wakazi wa kule wakileta shida because aitwe ye ni sub chief, mara sahi ni mwanafunzi wa William Samoei Ruto. By the way, inakera.
Kĩmako kĩnene mũno mĩario ta ĩyo ĩkiuma kanua-inĩ ka Deputy President. Angĩkorwo Ndindi Nyoro nĩ egwĩtwo sub chief rĩ, na nĩ tũrona wĩra ũrĩa Ndindi Nyoro arutĩte Kĩharũ rĩ, wa mbere gũkũ Kĩharũ ciana irĩhaga ciringi 1,000. Wa kerĩ, ciana cia gũkũ Kĩharũ irĩaga irio thukuru. Wa gatatũ, thukuru ciothe cia Kĩharũ nĩ ciĩkĩrĩtwo tairo na nĩ courtesy ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Sawa, nimekupatia tu homework moja. Please subscribe, like and share, na please make sure umeniandikia hapo hivyo kwa comment, uniambie ni nani unaona anafanya kazi, mjumbe wa kule Kiharu ama President wetu William Samoei Ruto. Na umeshaiona President William Samoei Ruto akiwa kwa ofisi yake. Hiyo ofisi ni ya nini? Ofisi yenye uwanga hafiki. Haya tu ni maoni yangu kama Mkenya wa kawaida. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.